Unapojaribu kuitabiria timu fulani na timu fulani kuvuka hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, unahitaji uchambuzi wa kina kwa kuzingatia ubora wa vikosi, uzoefu wa kimataifa na mwelekeo wa sasa wa timu katika michuano ya CAF Champions League. Kundi la Simba Group Stage CAF Champions League 2025 2026. Timu Simba Sport kutokea Tanzania, Stade Malien kutokea Mali, Petro de Luanda ya Angola, Esperance de Tunis ya Tunisia. Uchambuzi wa kila timu. Simba Sports. Simba Sport wana uzoefu mkubwa kwenye hatua ya makundi, walifika robo fainali mara tatu katika miaka 5 iliyopita. Kikosi chenye uwiano mzuri kimataifa na hata ndani ya ligi ya Tanzania bara. Pia wameendelea kuboresha miundombinu ambapo mara nyingi hutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na ndio machinjio yao ya kila siku. Wana home advantage yenye mashabiki wengi. Na udhaifu wa Simba, ulinzi wao wakati mwingine unalegea katika away match Afrika Magharibi. Mabadiliko ya makocha mara kwa mara yanaathiri mwendelezo wa falsafa. Presha kubwa ya ndani kutoka kwa mashabiki huathiri utulivu wa timu. Utabiri wa nafasi ya kufuzu kwa upande wa Simba Sport, wana asilimia 60 mpaka 65. Wana nafasi nzuri sana ya kusonga robo fainali kama watashinda mechi mbili nyumbani na kupata alama angalau nne ugenini. Esperance de Tunis ni veterans wa CAF Champions League, mabingwa mara nne. Wana kikosi kilichojaa wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa na wanajua kucheza mechi za ugenini kwa nidhamu ya hali ya juu. Udhaifu wao, kasi yao imeshuka ikilinganishwa na miaka 3 iliyopita. Mashabiki wanapoteza subira kutokana na ukame wa mataji ya mara kwa mara. Wanategemea zaidi viungo wa kati na hawana nguvu nyingi kwenye pressure ya pressing teams kama Simba. Utabiri, wana nafasi ya kufuzu asilimia 70 mpaka 75. Hiyo ndio timu yenye nafasi kubwa zaidi kufika robo fainali kwenye kundi hili. Petro de Luanda wamekuwa wakipanda sana, walienda nusu fainali ya CAF 2022. Wanacheza soka la kiufundi lenye kasi, wana wachezaji ambao ni hatari sana. Udhaifu wao ni ulinzi si imara sana, wanaruhusu magoli rahisi, wanaathiriwa na safari ndefu barani, wana uzoefu mdogo wa presha kwenye hatua ya mwisho ya michuano. Utabiri wa nafasi ya kufuzu ni asilimia 50 mpaka 55. Ni timu hatari kwa Simba, ikicheza vizuri nyumbani ya Angola inaweza kuwapa changamoto Simba. Stade Malien ni mabingwa wa Mali wenye nidhamu ya timu na soka la nguvu. Wanajua kutumia faida ya nyumbani vizuri sana. Wanashinda mechi nyingi.